Changamoto ya huu msingi mkubwa kwanza, haupeleki maji ulivyotakiwa. Msingi inatakiwa upeleke maji kutoka hivi kwenda hivi, upeleke maji kutoka huku kutoka huku. Kwa maana ni changamoto sana kubwa, kutokana huku chini maji yanakuwa yanatuama sana, kutokana maji yaliyotoka huku kote yakishafika huku kuna watoto huku chini wanacheza, msingi hauna kuja watu kuja usafisha kama ulivyoona hapo. Ndio msingi umejaa mchanga, angalia kule umejaa uchafu. Ukiangalia isitoshe, alafu au wa msingi kuna makaro ya mavi haya hapa haya. Sometimes huwa yanafuka maji yanaingia ndani huu msingi. Kwa maana hivyo hivyo ni changamoto kwa watoto wetu huko chini.
Hujambo mtazamaji wa Zanzibar Today, leo katika hapa na pale tumekuja kufahamu juu ya kero kadha, changamoto ambayo wanakumbana nao wakazi wa jumba namba 5 juu ya uchafuzi huu wa mazingira, juu ya uchafuzi ambao wanakumbana nao na kusababisha maradhi mbalimbali. Wana yepi ambao wanataka kuzungumza na kuishauri mamlaka husika na kutatua changamoto hii ambayo wanakumbana nayo. Langu jina ni Seif bin Baraka.
Sababu kama hivi tunavyoona watoto wanacheza kwenye mitaro humo, wanachezea maji machafu, maji machafu ya mavi, watoto wanashika sasa hivi maradhi matumbo. Yaani jamani, tunaomba ile kama mnatusaidia tusaidieni na sisi. Tushachoka, ni tafrani kila siku, maarufu mtaani, maradhi kibao, sasa hivi tumechoka jamani. Naomba mtuangalie na sisi.
Ni suala ambalo wanaulizana mimi nawe ambao pamoja na jamii yote kijumla, jukumu hili la kusafisha mtaro huu ni la nani, ama uchafuzi huu ambao unatokezea katika maji ambao yanapita katika mtaro huu pamoja na ile kadhia ambao wanatoka katika maeneo ya maeneo yao haya. Je, jukumu hili ni la nani? Tuweze kufahamu katika siku ya leo hapa.
Inakuwa sometime watoto wanakuja wanagaragara, sisi tunapiga zogo na kupiga na zogo, lakini wanaweza kaja sometime hapa mtu kaja na dude lake akachota dakika mbili tatu akaacha juu hapa hapa. Kwa maana wangu wanashindwa kufanya kazi yao ili maana kutoa uchafu humu watafute kidampa wasafishe, lakini wao wanatuwekea juu hapa hapa. Kesho na kesho kutwa ikinyesha mvua, maji, mchanga, uchafu wote unarudi humu humu. Kwa maana kwa sio kitu kizuri, na sisi tuna watoto huku chini bondeni kwetu, na mtaa wetu unajaa maji mvua ndogo tu, kwa maana piki yake huko ni changamoto na sisi wazazi.
Kama kadhia inatokea hapa jumba namba 5 usoni kabisa, kero, malalamiko, usumbufu wote ambao wananchi wanaupata kutokana na uchafuzi ambao unatokea hapa. Kama unavyoona mtazamaji wa hapa na pale kupitia Zanzibar Today, kero hili wazungumziaji ama wananchi wanalizungumziaje kwa upande wao, na je wana kipi ambacho wanaudhika kabisa kutokana na kinyesi ambacho kinatoka hapa ama unapita kwenye njia barabarani pamoja na watoto kabisa kwenda kukumbana nao uchafu huu ambao unatoka hapa hapa katika jumba namba hili 5. Je, kipi kabisa ambacho wanaudhika nacho wananchi wa maeneo haya jumba namba 5 kupitia shehia hii ya Kisemajongoo?
Sisi tunaomba wakazi wa jumba namba 5 mtusaidie kama gari la kunyonya maji machafu au vipi, lakini hili limekuwa kero la miaka manake, na hapa tunazalisha mbu. Kama sasa hivi kuna kipindupindu, watu wanahara wanakufa, na watoto wetu hawana pa kucheza, sengine wanashuka wanacheza chini. Kwa hiyo hii si hali nzuri, haileti mandhari mzuri kiafya na kiubinadamu, sivyo? Ndo tunakaa hatuna pa kwenda. Ingekuwa tuna pa kwenda tungehama, lakini hatuna pa kwenda. Ukitizama nyuma, jaa taka zilikuwa hazijachukuliwa, harufu mbele, makaro kama haya. Kwa hiyo sijui mnatusaidiaje na la tufanye nini hivi, tunaumia, tunapata tabu.
Hapa kuna kero ambayo ni ya muda mrefu ya haya maji machafu, na hii kero imetokezea tangu nafikiri tangu mimi nilipo mdogo. Ukiangalia yangu na hii kero mwenyewe utajua kero ina muda gani, kuanzia manispaa, halmashauri, wilayani kote wanajua tatizo hili la umwagaji wa maji, tunaita maji ya waste water, yani maji machafu ambayo yanatoka katika mavyoo, katika ua za watu. Labda tuseme miundombinu ambayo ilijengwa ya majumba haikuwa rafiki hapo mwanzo, lakini sasa hivi kutokana na hali halisi sasa hivi imekuwa ni kero kubwa kwa wakazi wa maeneo haya. Kwa hiyo kwa vile sasa hivi kuna ujenzi mpya wa barabara, nafikiri cha mwanzo njia hii ikijengwa wazingatia zaidi kutatua kero hii kabla hiyo barabara. Nafikiri hiyo ndio itakuwa solution kubwa kwa sasa hivi.
Mimi ninachotaka kuishauri serikali Ifanye ijitembelee, iangalie mazingira yaliyokuwepo hapa kwa sasa hivi na ifanye usafi. Mamlaka ambayo ni inayohusiana na usafi wa mazingira haya, sababu mazingira haya ishakuwa tayari yanachokesha. Kama hapa unapoangalia hivi mazingira haya hapa, vijana wale pale wanacheza, watoto saa zingine wanakuja maeneo haya wanacheza cheza humu, na mazingira kama haya hapa sasa hivi kipindupindu kama hichi hapa. Kwa hiyo sisi tunaomba mamlaka ya usafi huu basi itembelee hapa kwa ajili ya kuweza kuweka mazingira sawa. Kuna uchafu mkubwa sana unaendelea sasa hivi hapa, na kuna kipindupindu sasa hivi, kila tukijaribu kuweka sawa, lakini bado uchafu yanafoka, yanatoka ndani kule yanatokea nje. Kwa hiyo mimi naushauri serikali wakuje, waje hapa, waje utuangalie na utufanyie mazingira yakae sawa kwa ajili ya hali ya kipindupindu kwa sasa hivi. Jitihada za kusudi kabisa kuja kuifanya kazi hii hapa.
Hapa na pale imefanikiwa kusikia sauti za wananchi wa jumba namba 5 na kero, wakieleza kero yao na kadha ambayo wanakumbana nayo juu ya uchafuzi huu wa mazingira, juu ya uchafuzi huu ambao wanaupata katika maisha yao, katika makazi yao. Kama unavyoona mtazamaji wa Zanzibar Today, hapa na pale imeona baadhi ya uchafu ambao unaona hapa ambao unasababishwa maradhi mbalimbali yanatokea, ikiwemo kipindupindu ya tumbo, ukusanyaji wa mbu na maradhi mengi ambayo yanapatikana kutoka hapa hapa. Kinyesi kama unavyokiona mtazamaji wa Zanzibar Today, hapa na pale inahitaji kufahamu pamoja na wananchi kujua suluhisho lake ni lipi ili kuondokana na kadhia hii, kuondokana na maradhi haya yapo kutokana na uchafu huu ambao umetokea hapa. Langu jina ni Seif bin Baruk na hii ni Zanzibar Today.